Jana ilikuwa ni usiku mzuri sana kwa Professor Jay, Professor Jize, kwa sababu ilikuwa ni siku pengine ambayo aliitazama kwa muda mrefu kwamba anataka kwenda kusaidia watu wengine, na tulikuwa Mlimani City pale kwenye uzinduzi wa foundation yake ambayo ameipatia jina la Professor Jay Foundation, ambayo atakuwa anasaidia wagonjwa wenye matatizo ya figo. Lakini pia baada ya kupiga story na mdogo wake akasema foundation itajihusisha na vitu vingi sana huko ndani. Sasa hii ni sehemu pekee ambayo naweza nikampa hongera sana sana Professor Jay na timu yake nzima ambao wamefanikisha hili mpaka limefikia jamii. Lakini pia nitawapa hongera sana sana wale wote ambao walihudhuria eneo lile kwa ajili ya kumsupport Professor Jay. Achilia mbali wale ambao wametoa mchango wao kwa maana ya pesa, lakini pia watu walioonesha tu sura zao pale na kumsupport Professor Jay. It was a big moment na nafikiri ilikuwa ni faraja kubwa sana kwake. Sasa back to wasanii wa Bongo Flava, na sio Bongo Flava tu, niseme wasanii kwa ujumla kwa maana ya Bongo Flava, lakini pia wasanii wa kuigiza, wasanii sijui wa taarab, wasanii wa gospel. Yo, it was shame. It was shame. I'm not afraid to say that kwa sababu ilikuwa kama walikuwa hawana taarifa kwamba ndugu yetu anaenda kufanya uzinduzi wa kile kitu. Hawakuhudhuria wengi. Imagine, niliona wasanii wachache sana. Sidhani hata kama wasanii 30 walifika mule ndani. Niliona wasanii wachache, sikuona wote, sikufanikiwa kuona wasanii wote waliokuwa wamefika, lakini as we know, sisi ni waandishi wa habari. Tukifika sehemu tunatamani kukutana na watu hao, tupige nao story. So jana ilikuwa tofauti kidogo, jana ilikuwa tofauti kutokana na idadi chache ya wasanii, ambapo mimi nilikuwa natoka nyumbani najua ninaenda kufanya kazi kubwa sana kwa sababu nitakutana na watu wengi ambao wameenda kumsupport Professor Jay, na tutataka tupige nao story, watu wajue kabisa kwamba huyu bana, huyu amekuja kusupport kwa sababu ameguswa na hiki, huyu amekuja kusupport kwa sababu ameguswa na hiki. Lakini ilikuwa tofauti, trust me, ilikuwa na picha tofauti. But big shout to Ali Kiba, big shout to JD, big shout to Gabo Zigamba, big shout to anaitwa Hidaya. Yes, hao ni wasanii kwa haraka haraka ambao niliwaona. Big shout to Joe Makini, big shout to Damian Soul, big shout to Lord Eyes. And najaribu kukutajia wasanii ambao niliwaona pale kwa ajili ya kusupport. Big shout to Jafet, nafikiri yeye aliwakilisha wasanii wenzake kutoka kundi la Zabron Singers, wale uko single hapana sijampata nene. And mkono wa Bwana tumeuo. Yes, yeye nilimuona pale Jafet, yule mwanaume kutoka kundi la Zabron Singers. Na nafikiri hao nimewaona mara kadhaa, nimewaona red carpet, nimewaona ndani kule ukumbini. Ya, nafikiri hao, ya, nikikumbuka mwingine nitasema, lakini walikuwa ni wachache sana. Utaona hapo hata 20 hawajafika katika kuwataja. So hii imewa disappoint watu wengi sana kutokana na ulegend wa Professor Jay kwenye game, lakini pia unajua amepitia matatizo na yuko kwenye matatizo, but amechagua kwa support watu wenye matatizo kama ya kwake. Kuna watu hawana uelewa wa haya matatizo. Kuna watu wanapitia kipindi kama ambacho amekipitia yeye na hawana msaada. So amekuja na Professor Jay Foundation kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo ya figo. Sasa tulitegemea kuona wasanii wakisupport hiki kitu, lakini pia tulitarajia kuona katika support yao wanaonyesha ni kwa kiasi gani wanaelewa jamii inatakiwa kupata elimu kuhusiana na haya mambo, lakini ilikuwa tofauti sana sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa disappointed na uhudhuriaji hafifu wa wasanii. Unajua kuna sehemu nyingine, yes, kuna kupewa mwaliko. Yeah, kuna kupewa mwaliko, lakini come on guys, it's Professor Jay. Not only it's Professor Jay, tuangalie afya yake, tuangalie kile kitu ambacho anaenda kukifanya. Hafanyi kwa ajili ya kujifaidisha yeye, anafanya kwa kurudisha kwa jamii. Tulipiga story na Black Rhino ambaye ni mdogo wa Professor Jay.
Yeye pia aliweka wazi kwamba Profesa, yani si kwamba yeye yuko sawa, lakini ameamua kufanya hivi kwa sababu anaumia kwa hali aliyoipitia Watanzania walivyompigania kwa maombi, kwa misaada, yes, michango. So aliona kuna namna anatakiwa kurudisha kwa jamii, giving back to the society. So ameamua kuja na hii foundation. So ni foundation ya kusaidia watu guys. So haikuwa na haja sana mtu mpaka alikwe, ilikuwa for surprise. Huyu mtu bana anahitaji faraja, hilo liko wazi, kwa sababu profesa hawezi kutembea mwenyewe. Ameingia mule ndani na wheelchair, you understand? So kuna namna fulani wasanii wetu wanatakiwa wawe na umoja. Umoja sio mpaka wawe wamekuconsider kwamba you know what, wewe ni mmoja kati ya watu ambao tunatarajia kukuona. Hawawezi kukumbuka watu wote, it's obviously, lakini pia hawakufanya for surprise, like anaenda pale ana launch kitu ambacho watu hawakijui. So wanaenda voila, Professor Jay Foundation, tada, surprise. Na. Ilikuwa ni habari ambayo iko wazi, tulikuwa tunajua Professor Jay Foundation inahusiana na nini. So kwa namna yoyote ile unaweza kusupport, whether kwa kuonekana pale, unajua kuonekana pale nayo ilikuwa inaleta value kubwa sana kwenye career ya mtu. Yani, okay, mimi ni Sarafina Jerry, nimeonekana kwenye uzinduzi wa Professor Jay Foundation. Hiyo inaniongezea value mimi pia kwamba najali kitu chochote ambacho kinahusiana na jamii yangu, lakini sitaki kusema sana kwa sababu sijui ratiba za wasanii wote zilivyokuwa, lakini nitakuwa muongo sana kama nitasema nilifurahishwa na kile kilichotokea pale kwenye uzinduzi wa Professor Jay Foundation, kwa maana ya uhudhuriaji wa wasanii. Kwa ujumla, wasanii wa sanaa zote za Tanzania kwa ujumla, sijui wachoraji, sijui waimbaji, sijui waigizaji. Kwa kweli nilikuwa disappointed sana. Though nilikuwa pale kwa ajili ya kufanya kazi, ila nitakuwa muongo sana nikisema nilifurahia sana uhudhuriaji wa wasanii. Yes, waliokuwepo pale niliwafurahia, lakini sikupenda idadi yao. Nilitamani kuona wakubwa, I mean idadi kubwa zaidi ya ile ambayo niliona, kwa sababu ilikuwa ni kitu cha kusupport. Yule mtu bado anahitaji faraja, you understand? Lakini pia big shout kwa wote ambao walikuwa wamehudhuria. Na nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kwa sababu alikuwepo pale, and one of the best night to me it was yesterday, kwa sababu nilipata bahati pia ya kufanya naye interview na akaeleza namna ambavyo amekuwa disappointed baada ya kumuona Professor Jay akiwa kwenye wheelchair, kwa sababu siku zote alikuwa anaamini kupitia taarifa za kwenye mitandao ya kijamii, alikuwa anaamini Profesa ana afya yake ngangali kabisa, amepona, lakini alikuwa disappointed kuona afya yake si nzuri sana, lakini alikuwa very excited kuona mtu mwenye afya kama ya Professor Jay amechagua kusaidia wengine, which is everybody was so so excited. Kwamba yes, profesa hawezi kutembea. Yes, profesa hali yake si nzuri, anaongea kwa tabu, lakini kuchagua kuwasaidia wengine ambao wanapitia kama anachokipitia, yo, that is very nice of him. Yani, to me, nampa maua yote Profesa Yanuse. And guys, msisahau extended play ya Professor Jay, Nusu Kuzimu Nusu Peponi, I mean Nusu Peponi Nusu Kuzimu, inapatikana on all digital platforms, so go there, isikilize. Ina magoma manne tu ambayo yana namna fulani hivi yatakufunza, so nenda kule kwa sababu ameimba kitu alichokipitia. Ila wasanii, wasanii nyinyi wasanii, kweni na umoja basi, hata mambo ya jamii nimeenda na vina, don't mind me, lakini chukua ujumbe wangu kwamba wasanii walitu disappoint kwa maana ya mahudhurio kwenye suala zima la uzinduzi wa Professor Jay Foundation. Wa una lipi la kuzungumza? You know where to drop your comment, so just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry and bye bye.